Jamani, South kulikuwa kutamu sana. South mashindano yamefanyika vizuri sana. South kulikuwa kumenoga sana. South kulikuwa kuna challenge kubwa sana, na vijana wa South wadogo wadogo usiwachukulie poa. Vijana wadogo wadogo ni wachezaji wazuri sana, usije ukachukulia poa ukampa mtoto ukampa goli 7 sijui 6, anaweza kudhalilisha, kwa sababu kuna vipaji vingi sana South. Na nilikuwa natamani Tanzania tupate vipaji kama hivi, Tanzania tupate vipaji kama hivyo, talent kama zile. Nimejisikia vizuri sana, kijana mwenye umri wa miaka 20 ameenda kucheza fainali na Aden Joseph. So nimejisikia vizuri sana, nilikuwa nahitaji hichi kitu kifanyike Tanzania. So tunaweza na tunaweza kufanya, so ni kupewa sapoti, inawezekana. I say mashindano yalikuwa ni mazuri, maandalizi yalikuwa ni mazuri, sehemu tulipofikia ilikuwa ni nzuri sana, na washukuru Ultimate wametuonyesha kitu tofauti. Ultimate wametuonyesha sheria tofauti ambayo tulikuwa hatuijui, lakini pia tunaweza kuifanyia kazi. Sisi kama Watanzania tunatakiwa tufanye kazi. So lakini tunamshukuru sana mkurugenzi, anafanya vitu vikubwa sana. Mkurugenzi anataka tuende mbele vijana. Huu mchezo ni ajira, so inabidi tujitume. Katika kujituma ni mazoezi, na hamna mchawi yoyote. Mchawi ni mazoezi tu, na hamna sijui utaambiwa nini. Ishu kubwa ni kufanya mazoezi. I say nimejionea talented kubwa sana South Africa. Sijai kuona hizo talented. Vijana wa miaka 18, 20 wanafanya kitu kikubwa sana. Kiukweli nimeenjoy, kiukweli nimepambana, kiukweli timu nimeipeleka nusu fainali, kiukweli nimefanya jitihada zote kuelekea ubingwa, lakini bahati mbaya tumefungwa na Uganda. Uganda ni timu kubwa na strong, wamepeleka timu yao ya taifa. Kiukweli ni timu kubwa, wamechukua wachezaji wote wa Uganda. So tumejitahidi kupambana, lakini haikuwa bahati yetu. Kiukweli kwamba tunamshukuru Mungu pia hata tulipofikia.